Kwaya ya Mtakatifu Nyasi kuelekea au kuwasili mahali hapa, na wamependeza kweli kweli. Tuchukue nafasi zetu basi. Wazazi, Digi anasema kwa bahati mbaya kidogo pisi yake bado ni mpya, hana nyimbo za Kingoni. Anasema hana nyimbo za Kingoni tafadhali. Kwa hiyo tunaomba wazazi tuchague kibao kingine tofauti na nyimbo ya Kingoni. Haya DJ, wape kibao kingine ambacho ni kizuri tofauti na Kingoni. Umesema nyimbo ya Kingoni hauna, walete. Wakati huu wazazi wa biharusi nanyi mkiwa mnajiandaa, DJ walete. Wapi wazazi wa bwana harusi?
Usiga Music Sound.
Wapi wazazi wa bwana harusi? Wapi Wangoni?
Sisi ni kiboko yao.
Asante sana. Haya wazazi, raha si raha. Asante wazazi wa bwana harusi. Naambia wazazi siku ya leo, wazazi ni Wangoni. Wazazi niwapongeze, mmependeza kweli kweli. Lakini nimeambiwa wazazi wa bwana harusi mtaketi mkono wa kuume hapo. Asante DJ, kama DJ tafadhali. Shikilia DJ. Sasa nakwenda kuwaleta maharusi wetu wale waliopandisha wageni wetu wamefanya mahali hapa mchana wa leo. Sherehe niwalete nisiwalete? Wakati wanakuja tafadhali. Twende. Asante, asante DJ. Asante studio. Asante. Hapana, hali ya hewa inazidi kubadilika. Tunamaliza hapa hapa tafadhali. Karibu ni maharusi wetu tafadhali. DJ, walete hiyo hicho kibao usihame hapo hapo ulipo DJ. Endelea kuwaleta, hali ya hewa si rafiki. Cheza DJ. Tafadhali mbele ya meza yetu. Nafasi tuketi tafadhali. We nafasi tukae, tukae na waliopo nyuma waweze kuona. Kwa kweli maharusi wetu wamependeza.
Wamependeza kweli kweli. Hebu Mr. and Mrs. mkono wetu wa kushoto hebu tuwafanyie hivi tafadhali. Hapa pendeza, namuona pale mzee wangu pamoja na mama wamependeza kweli kweli. Basi kabla hatujaanza na chochote kitu, twende tukafungue shughuli yetu kwa maombi. Niweze kumkaribisha baba aweze kutufungulia
Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sala kwa Malaika Mlinzi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
weka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Watu wazuri, simuona hapa kuna watu ambao wanashuti sawa. Tunaomba mrudi pale sawa, watu wazuri. Tunaomba muweze kurudi pale. Hapa tunafanya chapchapu kutokana na hali ya hewa na muda umekwenda, kama tunaambia MC zingatia time. Basi moja kwa moja kabla marusi yetu hajakwenda kuketi, twende kwenye utambulisho ili tuweze kufahamu kila aliyofika mahali hapa. Basi sisi mabesti tunaweza toka kete, tafadhali tuchukue nafasi. Sisi mabesti tunaweza kupumzika, wabaki Mr. and Mrs ambao wana jambo lao siku ya leo. Basi utambulisho huu tutaanza upande wa bwana harusi, atamtambulisha aliyopo mkono wake wa kushoto na waliopo mkono wake wa kulia na waliofika mahali hapa. Basi bwana harusi, karibu kwa ajili ya utambulisho tafadhali.
Kristo. Kwanza kabisa nataka kumtambulisha mke wangu mpendwa Janeth. Cha pili nataka nimtambulishe baba yangu asimame apunge mikono. Tambulisha mama popote alipo mama, mama punge mikono. Tambulisha mdogo wangu wa mwisho kabisa popote alipo punge mikono. Kaka zangu wakubwa naomba wasimame wapunge mikono. Anayenifuata Elias, popote ulipo. Napenda kutambulisha shemeji zangu wote popote mlipo, naomba msimame mwapungie mikono. Popote mlipo dada zangu, naomba msimame mpunge mikono. Naomba watoto wangu wa pande zote, wa kaka mkubwa mpaka yule bwana mdogo wa mwisho. Kwanza ningeomba wasogee hapa. Naomba msogee hapa. Naomba msimame vizuri, msimame vizuri. Hawa ndio matunda yetu sisi. Hawa wote mnavyoona hivi ni Wangoni hawa. Hawa ni watu kutoka South Africa, Eswatini.
Asante sana.
Naomba mwende mkatulie.
Sasa sio kama DJ. Bwana harusi, bwana harusi.
Naam.
Sasa kwa timu hiyo tu ambayo nimeiona, unaonaje? Si unaweza ukaanza hata shule ya familia?
Ipo.
Asante, makofi mengi kwao tafadhali. Sasa hiyo shule wanasoma ni familia tu au na si wengine tunaruhusiwa kuja kusoma?
Hata nyinyi wengine mnaruhusiwa,
Asante sana, tuendelee.
kwa sababu tumeunga na Wafipa. Kwa hiyo hata Wafipa mnaweza mkaingia hapa. Hamna shida. Pia napenda niwatambulishe rafiki zangu wote mafundi wakiongozwa na Kamanda Gilbert. Naomba mwapungie mikono. Hao ndo marafiki zangu. Naomba niwatambulishe majirani zangu wote wakiongozwa na Mzee Kazumba. Naomba usimame watambulishe. Mwisho kabisa naomba Niwatambulishe kwaya ambayo mimi naisimamia. Naomba kwaya msimame. Hii ndio kwaya ambayo mimi naisimamia. Mimi ndio mdhamini wao.
Ado, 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 1 2 3. Okay.
Baada ya hapo nawashukuruni sana. Mwisho lakini sio mwisho. Naomba nimtambulishe best friend wangu. Safari kwa kuja. Naomba simame. Pia naomba nimtambulishe pia mke wa best man wangu.
Asante.
Naomba simame wapungie mikono.
Wapi?
Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Basi baada ya utambulisho huo, bi harusi wetu mama yetu na yeye aweze kutambulisha walio wake. Basi mama, karibu.
Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu ambaye ameniheshimisha siku ya leo, ambaye mnaniona hapa nimeng'aa na nikaushia mimi. Sio mwingine ni Mr. Aidani Haule. Napenda kuwatambulisha shangazi zangu.
Kazi namna hiyo.
Napenda kuwatambulisha kaka zangu. Napenda kuwatambulisha dada zangu. Wanasema hajawaona.
Wadogo zake njoni huku, DJ walete wadogo zake. Njoni huku, njoni huku wadogo zake. Asante sana. Bi harusi. Bi harusi.
Watu wameolewa.
Wote wameolewa. Aya, nadhani amesikia huyo kijana. Tuendelee.
Napenda kuwatambulisha watoto wangu,
Watoto zake wote tafadhali, popote mlipo pungeni mikono.
washemeji zangu walio wadogo zangu.
Popote mlipo punge mkono tafadhali. DJ
Amen.
Mama.
Huyu ni mama mkwe wa mdogo wangu. Napenda kuwatambulisha marafiki zangu. Napenda kuwatambulisha wafanyabiashara wenzangu.
Wapi wafanyabiashara wenzake?
Napenda kuitambulisha kwaya yangu.
Mtakatifu Inyasi.
Napenda kumtambulisha bestimani wangu.
Huyo ni besti.
Kuna watu nawaona pale. Na dada. Jamani, karibuni sana, nawapenda wote.
Asa hapo. Leo nitajua kingoni. Bi harusi tafadhali, na wewe naomba usogee mahali hapa tafadhali kidogo tu. Bi harusi wetu. Ehe, bahabo. Asa ni chache tu. Ni chache tu. Sasa Mr. and Mrs. ambao mmewakusanya watu wote kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuja kuwatazama. Sasa nataka tusikie mkijiita majina mazuri ambao mlikuwa kama mlikuwa mnaitana enzi zile. Huenda hata mpaka sasa huwa mnaitana hayo majina. Tutaanza na bwana harusi. Hapo ulipo, kila hatua ambayo utapiga kwenda kumkuta mke wako kipenzi, utamwita jina zuri ambalo unaona linamfaa kumuita. Kwa mfano, kila hatua na jina. Kwa mfano hivi, hani, Sweetie, mama watoto wangu, hivyo hivyo. Hapo vipi? Ngoja tusikie sasa majina kutoka kwa baba. Tunaomba kila hatua, kila mguu unasema jina au unasema neno. Ukishamkuta pale utamkumbatia mke wako kipenzi. Tafadhali kamata kwa baba. Nyatoto nenda wapi wewe? Rudi huku. Haya, tusikilize kwa makini majina ambayo baba na ngoja. Umenipiga baba. Ngoja kwanza, unategesha kwa naongea. Haya, twende kazi baba.
Honey, sweetheart, love,
Ngoja DJ, hapana. Sherehe safi. Mmeiona hiyo watu anapima yeka vile. Sasa anamkomoa yule wa kibarua sasa. Mzee wangu hata katoka dogo kadogo tu. Blaza tu ya hivi. Kadogo kadogo tusikie majina mengi mengi. Twende kazi.
honey, sweetheart, I love, my apple.
Mkumbatie. Makofi mengi kwake tafadhali. Wewe asante, unaweza ukarudi pale. Mzee wangu ni mjanja. Ana hatua kubwa huyo. Maana akapapimia hapa. Hapa nikisema nipige hatua ndogo ndogo alafu kichwani na majina kwangu. Haya, nawe mama yetu, tusikie na wewe majina mazuri ambayo unakwenda kumpatia mzee wetu hapa. Mzee wangu namuonea huruma kidogo, rudi nyuma kidogo. Pale ambapo ulikuwa mwanzoni pale. Ehe. Haya, nawe bi harusi, mwendo ni ule ule. Ngoja tuone nawe wala ukatoka dogo dogo, twende kazi.
Baby, sweet, honey,
Ehe. Ehe, tunasubiria majina sasa, yameisha.
baba watoto wangu, lazizi wangu.
Asante sana. Asante jamani, raha si raha. Mama majina akaisha. Akasema nafanya nini mimi? Asante, makofi mengi kwao na vigelegele tafadhali. Asante sana. Basi niwaombe mama na baba tukachukue nafasi tuweze kupumzika. DJ wapeleke tafadhali.
Nimekuchagua wewe uwe wangu.
Asante studio. Haya, DJ kamata, DJ kamata tafadhali. Basi baada ya maharusi kufika mahali hapo itable ambako kumeandaliwa kwa ajili yao kati ya hawa wawili Mr. and the Mrs. Basi nimeambiwa kwaya wao wana wimbo. Niweze kuwakaribisha kwaya ya Mtakatifu Ignace kwa ajili ya nyimbo moja tu. Niwakaribishe kwa ajili ya nyimbo moja. Baada ya hapo tuingie kwenye kipengele kingine, lakini naona familia inazidi kuingia. Tunaomba wenyeji, naona wageni wanazidi kuingia. We, nyanyuka mwende kule. Nyanyuka.
Kizuri kwa maharusi wetu bila kupoteza wakati na muda. Kamati wanazidi kunitumia message, wanasema MC muda umenepa, muda umekwenda kwenda chapchapu, na mimi nitafuata taratibu walioipenga. Basi bila kupoteza wakati twende kwenye utambulisho au nasaha au usia. Tuweze kusikia maneno mazuri kutoka kwa wazazi, tupate maneno mazuri ya usia au nasaha. Nasaha hii usia, tutaanza upande wa bwana harusi. Baada ya upande wa bwana harusi tutaingia upande wa bi harusi wetu siku ya leo. Basi alioandaliwa kwa ajili ya usia upande wa bwana harusi
Vingi, ndoa ina mambo mengi. Kwa hiyo muwe makini katika ndoa yenu na msisikie sana upambe kutoka watu wa nje. Mtu anakuja pale sasa, unafahamu wewe mke wako bwana, nimekuta na fulani anaongea hivi na hivi na hivi. Uwe makini na kutoa maamuzi. Vuta subira, mwite mwenzako, mjiweke sawa, mambo yanaweza kwenda. Lakini ikichukua huruka, hii ndoa itavunjika. Sisi tunachotaka hii ndoa idumu, iwe na amani na watu wote waipende hii ndoa na watu wajifunze kutoka kwenu, kwa sababu ndoa ni tendo moja zuri sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ili tendo ambalo Mungu amewapa au hii tunda Mungu amewapa mkalitunza, mkaling'ang'ania ili wafikie pale mwisho wa safari. Mbele ya safari tutapojibu, na mimi ni sherehe yangu vizuri na nikaimaliza vizuri. Kwa hiyo ninachowaomba mvumiliane katika hali na shida, msameheane pale mnapokuwa mmekwaruzana, vile vile mpendane. Hayo mkiyazingatia, ndoa yenu itadumu na itakuwa imara. Kwa hayo.
wangu upande wa bwana harusi ambaye ndiye mzazi wa bwana harusi, yani baba wa bwana harusi. Basi niende tena upande wa pili, upande wa bi harusi wetu siku ya leo, na yeye aliandaliwa kwa ajili ya usia, niweze kumkaribisha studio. Let's go now, mlete tafadhali.
Kwa niaba ya familia, sisi kama kina Simanwe tuna mambo mengi ya kusema, lakini bila shaka hayo ambayo tungeweza kuyasema hapa tumeshapata nafasi ya kuyafahamu kwa nyakati tofauti tofauti. Kusudi myapokee muone kabisa kwamba haya ni ya kutoka kwa wazee wenyewe, yani wazazi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na sherehe njema.
Asante baba. Jamani, raha si raha. Kama moyo wako umejaa amani, punga mkono namna hii. Moyo wako una amani, punga mkono namna hii. Asante sana. Alafu mwambie, mgeukie jirani yako, mwambie umependeza. Mwambie umependeza lakini haunizidi. Maana kuna mtu ukimwambia amependeza kichoka. Asubuhi tuko hapa tunangoja Mr. and Mrs. Tumekaa muda mrefu. Sasa DJ, naomba kibao kimoja kizuri ambacho kitamfaa kila mgeni mwaliko aliyofika mahali hapa. Angalia kwanza rika zetu, sisi ni watu wazima. Kwa hiyo tunaomba zile nyimbo zetu ambazo zinafanana na umri wetu, ambao kila mmoja ataweza kuja kucheza mahali hapa. Tucheze mpaka miguu iseme eh. Lakini wewe ambao umeazima viatu, cheza vizuri. Usije ukakata baadaye ukaenda ukadaiwa. Hataki kesi. DJ tafadhali, wale tafadhali wote tuweze kuja kucheza mahali hapa. Kwako DJ, let's go now. Cheza. Asante DJ. Hapo hapo ulipo, usiondoke, usiondoke mgeni mwaliko, usiondoke. Haya, Wafipa. Wafipa piga kelele. DJ, naomba sasa unipe Wafipa. Nekta, wapigie kibao Wafipa tafadhali. Wape koa yelele koa. Koa yelele.
Chai kwako mimi chai, oya pour me water, make a shot my shoulder. Tell your mama baby, she got a pretty daughter. Watalii watalii, kipenzi changu ndo asali wa asali, utamu wangu.
Au kuwasilishwa na kamati hii, bila shaka na wadogo zake na bi harusi, watoto wake. Haya, sawa. DJ kamatilia. Keki yetu iko hapa mbele. Basi sasa keki yetu mchana wa leo, natamani watu fulani fulani waweze kuja kuizindua na kuwaruhusu maharusi wetu kukata keki hawa Mr. and Mrs. Nikuombe bwana harusi uweze kusimama tafadhali. Harusi unitie wadau wako wasiopungua 10. Hem, nitie rafiki zako hapa au ndugu zako wasiopungua 10. Utataja kwa majina yao au kwa majina ya watoto wao. Karibu.
Oscar Sungula,
Oscar Sungula, ukiitwa unakuja hapa kwa haraka haraka. Msingi huyo
Gilbert aka Baba Nyao.
aka Baba Nyao.
Wafika wangapi hao?
Au takriban imefika kwa majina leo taja majina manne ila umefika watatu.
Sanka.
Sanka.
Sanka popote ulipo Sanka.
Ukiitwa njoo Mr. Sanka njoo.
Dereva Sanka.
Dereva Sanka, dereva mkoa. Mwingine
Dereva Kele. DJ wa zamani, DJ wa zamani, Kele.
dereva Kele.
Clement.
Popote ulipo shemeji, mke wa Yona njoo. Shemeji,
Mke wa Yora.
mke wa Yona, uko wapi shemeji? Anasema MC niko hapa. Yuko wapi? Nikajua ni huyo dada. Mwana kwa unaenda wapi?
Shemeji yangu Laurensia.
Jamani, ukiitwa njoo tafadhali, time imekimbia. Haya, Rosi njoo kwa ajili ya kuruhusu kukata keki hii. Nimeambia keki hii imetoka nchini South Africa. Hasa kutoka South Africa mpaka kufika hapa tumejikuta tuna deni kubwa, tuna deni la 400,000 nauli tu. Tukapunguza sema hapa katika 350,000 ambayo tunaitafuta hapa, yeye ataweka shilingi ngapi?
Bado mmoja tafadhali.
Tukianza bado mmoja, naomba muite tafadhali.
Obedi.
Obedi, popote ulipo. Pia kamati mnisaidie kuwatuliza watoto.
Asante. Sherehe safi. Mimi nakula keki hii au hamna kula?
Utakula baadaye lakini sio saizi.
Mimi nakula keki hii kwa shilingi 5,000. Makofi basi jamani, eh?
Haya, weka shilingi 5,000, haina shida, weka. Sasa umesema 5,000 lakini ni 4,000. Bado buku. Hujasema utadai, umesema unatoa. Tunaomba umalizie. Usiondoke hapa, uondoke bila buku. Ngoja itapatikana tu chenchi. Unajua kwa nini hakupiga makofi? Hawajaliziki ngapi?
Hapo.
Ndio.
Yaani mimi sisemi.
Hausemi.
Sisemi kitu chochote kile.
Asante.
Naomba tu kionekane kilichoingia.
Asante. Anasema semi, ameweka hiyo mwekundu wa Msimbazi. Asante sana. Wewe unasema unaona weka tu.
Nakula keki kwa shilingi 5,000.
Asante, tumesema sio kula. Chenji itapatikana tu. Mzee wangu hapa.
Na wewe humu unatuchangia kiasi gani?
Nafungua keki kwa shilingi 5,000.
Kwa shilingi 5,000. Asante chenchi yako. Ehe, mzee wangu hapa. Mnasema mnaweka tu. Mmechanga mchango wa familia. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi na mimi pia nitakata keki kwa 5,000.
Kwa shilingi 5,000. Asante. Sishakupa 5,000. Aheze boss lady hapa napendaga mtu akiitwa anakuja na kamkoba huwa anafurahi kweli. Ehe, na wewe tumaini letu 5,000 sio kula madam. Tuna nili nikuruhusu kata. Hey madam the boss lady, umekuja na kamkoba umependeza kweli kweli. 50,000 haina shida, weka haina shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nitakula kwa shilingi 10,000.
Kwa shilingi 10,000. Ehe, the boss lady kutoka Milala Nyasi. Ehe, the boss lady karibu.
Kristo watakata keki kwa shilingi 20,000.
Tumaini letu kwa shilingi 20,000. Huyo ndiye mlezi. Ngoja tuone hapa imepatikana shilingi ngapi kabla kutoka. 40, 50,000, 60,000, 70,000, bado 30,000. Ninyi tu takia mtimize laki nyinyi tu hapa. Haya.
Wa kwanza Mama Sido,
Wapi Mama Sido? Karibu Mama Sido, ukita tafadhali njoo.
Mama Sara,
Wapi Mama Sala na wewe njoo.
Mama Isajile,
Baba Isajile.
Mama Isajile,
Mama Isajile, popote ulipo njoo. Ukiitwa njoo tafadhali.
Mama Wini,
Wapi Mama Wizo, Mama Wini karibu.
Mama Farida,
Mama Farida.
Mama Kisongosongo, Mama Igombe, Mama Beka,
Ukiitwa njoo tafadhali.
Mama Rosa,
Mama Rodha.
Bonge Bonge,
Wapi Bonge? Nafasi nyingine hiyo, kuna nafasi nyingine hiyo, tunasimama hata huku tafadhali. Njoni wengine huku, wakina the boss lady.
Mama Jofu.
Mama Jofu popote ulipo. Mama Tusa. Mstari mwingine huku umeanzishwa. Ukiitwa njoo, na pia kama una mkoba njoo. Njoo, amna maonekana. Amna mzuri kwa shida kuonekana mama. Haya, tuanze sasa hawa. Tuanze nao. Na wengine watakuja tu, hakuna shida. Mwenyekiti mwishoni atakuja kuye mwishoni kule. Kama huwezi kusema chenye unacho unaweka tu. Kama huwezi kuongea kwenye mic, chenye unacho unaweka kwenye box letu. Basi na Bwana atakubariki. Karibu mama, nianze na wewe hapa. Anaanza na mwenye mkoba. Karibu mama. Mama Sala anatoa shilingi 5,000. Asante, shilingi 5,000 taslimu ya Kitanzania. Lengo beseni lijae. Shilingi 5,000. Mama karibu.
Mama Sajile nakula kwa shilingi 5,000.
Mama Sajile kwa shilingi 5,000 taslimu ya Kitanzania. MC anapitia pitia, imetimia. The boss lady. Amina. Kwa shilingi 5,000. Asante the boss lady. Milele amina. Mama Igombeni shilingi 5,000. Asante, ubarikiwe na Bwana.
The boss lady uliopendeza na hiki Peke yako umesema 5,000. The boss lady 5,000. Weka kudo shida. Haya, ukiweka unaweza ukaenda tu, tusiache sana, ukiweka unaweza ukaenda. The boss lady. Mama anasema mwenyekiti wako yuko wapi? Ni huyu hapa, naona kwa mwishoni. Yeye anasema nakula kwa shilingi 30,000. Aha, sawa, kuna shida. The boss lady. 1, 2 kwa mikwala yote hiyo 4,000. Mwenyekiti sasa.
Mimi nakula keki kwa shilingi 10,000.
1, 2, 3, 4, 5. Yaani kuna mtu anasema anakula afu hali. Amekula kwa shilingi, amekula, ametoa shilingi 10,000 2,000 2. Asante, mbarikiwe pale ambako mmepunguza. Nasema mkono unaotoa ndio mkono. Hivyo hivyo. Asante, lakini besa limegoma kujaa. Mbona lijai? Bi harusi. Wapo wengine tena? Wapo wengine wameisha. Wapo. Wapo. Haya, karibu kama wapo. Karibu. Karibu. Ita tu watano. Watano tu.
Ka Andrew.
Mke wa Andrew. Unajua kuita ni heshima kubwa eh? Mke wa Andrew tafadhali karibu. Wapi mke wa Andrew? Amependeza. Mwingine?
Mama Simoni.
Mama Simoni, japokuwa sio Simoni wa Kilene. Mama Simoni,
Wakiongozana na Mama Jaba jamani, hata waimba kwa wangu jamani, amli keki.
Mama Jaban,
Mama Beti.
Mama Beti, tafadhali popote ulipo njoo. Mama Beti njoo. Kimbilio la watu. Wewe mama njoo, umeweka nini huko? Umeweka shilingi ngapi? Sema mwenye shilingi ngapi? Haya, Asante. Wewe sema useme mwenyewe, sio mimi. Au semi? Dada malizia buku, mama mpe hiyo buku, Kabuku hapo kubakia. Malizia tu.
Nilikuwa nimemsahau Mama Stelia.
Haya, DJ kamata. Haya, tunaomba Mr. and Mrs. tukamate kisu kwa pamoja. Alafu tunyanyue kisu juu. Alafu tutabasamu. Bwana bi harusi, hebu angalie mume wako jicho fulani hivi. Alafu anza kushusha. Tuone tabasamu la kigoni, mchanganyiko tabasamu la kifipa. Anzeni kushusha kati tafadhali. Makofi mengi kwao na vigelegele tafadhali. Asante. Haya, mato ni kazi kwako. Katakata na chapuchapu tatuka ile. Tatuka ile chapuchapu. Maana hilo kama umetoa mchango hujapata kuponi yako, yani kadi yako, waone kamati ambayo wanahusika na utoaji wa kadi. Kama haumjui, mfuate uliompatia mchango ili akueleweshe kwamba kadi yangu iko wapi. Unajua, naweza nikawa naongea kadi kama wimbo uko unachukulia masiala. Ikifika wakati fulani utaona umuhimu wa kadi. Kwa hiyo naomba twende wakalishane Mr. and Mrs. Wanandoa hawa wawili. Pia naona pale kuna wanandoa kitambo, wao ni wazoefu. Namuona pale baba katekista pamoja na mama katekista wapo mahali hapo, wao ni wanandoa wa enzi zile, miaka ile. Haya, tafadhali nikuombe sasa, bi harusi, chukua kipande kimoja cha keki kwa ajili ya kwenda kumlisha mume wako. Haya, twende kazi sasa. Twende bi harusi, tumia uzoefu wako ni unao kwa ajili ya kumlisha keki mume wako. Sitokwambia fanya. Asa, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ona makameramani wanasema eti mnawakinga watu, wanashindwa kuona.
Aha. Taratibu namna hiyo kwa mwana anakwenda kumlisha mume wake kipenzi. Namna hiyo, makofi mengi kwa ona vigelegele. Asante. Uweze kwenda kumlisha mke wako kipenzi tafadhali. Haya, twende kazi. Namna anasema sogea hapa. Hapa sogea tena, ehe hapa. Afu haya kula. Makofi mengi kwao tafadhali na vigelegele. Ah. Hapana chezea. Asante. Maharusi wangu, bwana harusi, inatosha niongeze nyingine, niwape moja kwa ofa. Niwape moja ofa. Tosha. Asante, asema tosha. Haya, na sisi wakongwe tusogee hapa mbele tafadhali. Asante sana. Basi haya, tunaanza sasa upande wa bwana harusi. Upande wa bwana harusi, wazazi karibuni kwa ajili ya kuja kula keki tafadhali. Kama itifaki inaruhusu bi harusi. Haya DJ. Haya, nipende kutambua ipo wazazi wa bi harusi. Karibuni wazazi.
Don't walk, you don't try, try. You supposed to be try, try. Kill up one because person matter, person we don't mind. Boy, when I want
Haya DJ. Haya, ni waombe dada zake na bi harusi. Dada zake wakina shangazi kama wapo, wakina bamdogo, wakina bamkubwa, rafiki zake na bi harusi. Lakini wanasema mkono mtupu haulambwi, mkono ni mchuzi. Naam. Haya DJ. Studio. Asante. Haya, kwa nafasi hiyo baada yao tunakwenda hivi ifuatavyo. Wapo wadogo zake na bwana harusi, wapo wadogo zake, wapo kaka zake ambao karibu tafadhali. Unafika unaweka humo, unakula keki pale afu naenda hivi na narudia hivi. Haya, mnafunguaga mifuko huko sasa.
Sio nakula kwanza. Unakula ndo naweka.
Haya, sawa, kula afu uweke. DJ twenzao. Twende chapchapu. Wadada wa bwana harusi karibuni kama tupo. Haya DJ kamata. Haya, watoto zao bwana harusi na bi harusi.
Wote karibuni kwenye meza kiti tafadhali. Watoto zake wote kutoka kwa fulani kwa fulani kwa fulani, karibuni watoto zake wote karibuni. DJ walete tafadhali. Watoto zao bwana harusi na bi harusi karibuni.
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe.
Na bwana bi harusi kutoka kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo, kwa nani kwa nani, kikubwa unamwita si nani, karibu waleteni
Najima na wahusu nini wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchume. Unaingia cha kike,
watoto wao karibuni.
unaingia cha kike, cha kike, unaingia cha kike, mapenzi yetu cha kike, lazima wachuchume, cha kike, mapenzi yetu cha kike.
Haya, DJ, marafiki zake na bwana harusi wote ambao tuko hapa karibuni. Marafiki zake wote na bwana harusi ambao mko hapa karibuni kwenye meza kiti tafadhali. Studio walete marafiki wote wa bwana harusi karibuni. Marafiki wote wa bwana harusi ambao tuko hapa karibuni. Marafiki wote wa bwana harusi karibuni. Mkono mtupu hulambwi. Tantarara. Haya, marafiki wa bwana harusi karibuni, mkono mtupu hulambwi. Unakula keki unaweka hapa. Haya, DJ kamata. Marafiki zake wote bi harusi karibuni. Marafiki wote wa bi harusi karibuni tafadhali. DJ walete.
Na dili nayo. Maton tunaomba keki, Maton tunaomba keki.
Usiga Music Sound.
Maton tunaomba keki.
Usiga Music Sound.
Apaila madamu nomba bapto mwaka. Epwaila ngukwata kwatini ndwala. Nayumva okuwaya kwa babanyamata. Nangu makwe wabushe kwililila. Aiwe, aiwe, aiwe ma, aiwe, aiwe bayashiriwe. Tishininga titaine.
Yako ni simu yako ni saa ngapi hapo? Saa 11. Hatujapiga pamlomo, si ndio? Bado hatujaenda kuuza nchenga jioni. Bado hatujaenda kuuza mchele jioni. Ina maana muda umekwenda kweli kweli, si ndio? Haya, kwa nafasi hii sasa nawaita watu wa champagne popote walipo tafadhali, watu wa champagne twende kwenye zawadi, time limekimbia kweli kweli. Baada ya champagne na kwenda kutoa utaratibu wa utoaji wa zawadi, na kila mmoja atasikiliza na ataufuata kwa mujibu wa kamati walivyonipa taratibu kutokana na wakati na nini na muda. Pia nimeambiwa hapa wapo wafanyakazi sekta binafsi na mataasisi ambao wanasimamia swala zima nini la ulinzi, waende kwenye maeneo yao bado mapema. Haya, watu wa champagne tafadhali niweze kutambua uwepo wenu popote mlipo. DJ, niletee watu wa champagne. Nimeambia kuna champagne siku ya leo, tuweze kuona wataalamu wa kufungua champagne. Kwako DJ, let's go now. Wapandishe wataalamu wa kufungua champagne.
Usiga Music Sound.
Wewe twende wapi kamati? Twende watu wa champagne.
Ozalaki kozela biso epai bomesana kozela. Tochange o, tokomi na bokoko. Bokolanda. Karine ya Petrole, Achille Mumbo, Chimene Motoari, Michel Félicien Pangou, Christian Ebanza, Yohan Sika,
Twende watu wa champagne. Itikise, tikise hiyo.
Luka,
Itikise, tikise.
Yesu.
Haya, twende uno sasa baba. Wape lile uno sasa lile. Lile uno la panda hoteli. Wewe wape lile uno la panda hoteli lile baba. Wape lile uno. Wape lile sasa. Lile uno adimu. Wape lile uno adimu lile sasa. Wape lile uno adimu. Twende. Aha. Twende kazi. Wolelo eh. Lile uno sasa. Hey. Lile uno. Wewe. Twende.
Hiyo. Twende. Twende baba. Twende. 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 Imegoma hiyo. Asante wewe, twende. DJ mpewe baba. Niombe marusi wangu msimame tafadhali. Chukueni glasi moja moja hapo. Haya, miminie.
Usiga Music Sound.
Haya, tunaomba tuweze kugeukiana. Alafu tukagonge cheers, alafu tunyweshane. Tuhesabu mpaka tatu, alafu tutagonga cheers. Tunaanza 1, 2, 3. Cheers. Alafu tunyweshane tafadhali. Tunaomba glasi mbili haraka za tafadhali. Twende haraka haraka. Haya. Wakati tunapata hesabu hapa za keki ili tuwashukuru waliotuchangia. Twende haraka haraka hizo hesabu zinakuja kwa mama hapo. Haya. Na sisi tugonge cheers, au sio? Haya, sogea hapo hapo. Hapo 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 tusogee hapo kidogo baba. Hapo hapo nyeka ni katikati hivyo ili tupate picha nzuri. Nyeka ni katikati hivyo. Haya, tunanyosha mikono tunagonga cheers. 1 2 3. Cheers. Haya, tugonge na kwa marusi wetu. Cheers. Haya, tugonge kwa pamoja wetu, mara tugonge wote wanne, tugonge pamoja kwa pamoja tupate picha. Kwa pamoja tugonge cheers tupate picha fulani. Haya, asante. Haya, tuendelee kunywa. Haya. Asante marusi wangu, naomba mpumzike tafadhali. Haya, matuni wa keki, pelekeni keki zenu ndani hizo. Pelekeni keki zenu ndani wakati marusi wangu wanapumzika. Sherehe safi. Jamani, raha si raha. Haya, DJ kamatilia, ni wakati utawala wangu sasa. Jamani, tuwashukuru mliotuchangia kwenye zoezi la keki zima. Fedha yetu ya keki tumepata shilingi bwana harusi nitampunguzia vichele. Nita na maziwa 20,000. Wewe mama kubwa unajua bei ya maziwa, nimekupenda bure. Mpigieni makofi huyo mama jamani. Anajua bei ya maziwa, sasa utakunywa maziwa jelo upone kweli sauti. Asante, nitampunguzia vichele tu na kanoti kamoja, hakuna shida. Unajua akiweka vichele mfukoni itatoboa koti, uongo kweli? Mifuko ya koti waga ni miepesi kweli. Alafu suti bado mpya. Jamani, suti heshimiwe nyie. Haya, ngoja nitoe vichele na kanoti kamoja tu. Vichele bwana. Unajua vichele na suti yangu ni ngumu. Vichele vinanichanganya. Mali yangu. Asante, nilikuwa na mkabidhi, tunakwenda kwenye zoezi la zawadi. Simu na mahela mengi kweli. Niambia hivi, kutokana Na wakati na muda, kutokana na wakati na muda, kwanza angalia saa yako ni saa ngapi, hatujala hatujafanya nini. Saa 11 na dakika 20, 10 na ngapi? Na 9. Na hapa nikiangalia ratiba yangu ya zawadi, ratiba yangu ya zawadi ina kumlazi. Ratiba yangu ya zawadi hapa inanionyesha nina vikundi hapa 53. Sasa kamati baada ya kusikia hilo na kuonesha hili wakasema sasa MC fanya mfumo mmoja ili watu tuwatoe kwa wakati unaofaa, kila mmoja akafanye majukumu yake. Kwanza watoto wazuri, naomba msimame mwende kule. Hapa naomba msimame watoto wazuri. Sijui kikundi fulani ambao kwa mfano wana kitenge, sijui wana nini, wana hivyo. Tunakuja kwa nini? Kwa pamoja. Tumeelewana wapendwa eh? Muda sio rafiki, hatuwezi kusikiza maoni ya mtu mmoja mmoja. Basi tunaanza zawadi kwa wazazi wa bwana harusi, wanakuja kuwapatia vijana wao zawadi. Tafadhali niombe sasa maharusi wetu msimame kwa ajili ya kupokea zawadi kutoka kwa wazazi kwa ajili yenu tafadhali. Kameramani nipe. Hao ni wazazi wa bwana harusi.
Usiga Music Sound.
Wapi wazazi? Hao ni wazazi wa bwana harusi.
Amenikuza kuliko nilivyodhania. Alinitoa kule wengine walitaka nibakie. Alinitoa kule wengine walitaka nilie. Alinibembeleza na mimi. Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo nitabadilika. Maana jana yangu nililia, maana jana yangu nililia.
Haya, asante DJ. Baba ana neno wakati wa kikundi cha familia anaojiandaa kwa ajili ya zawadi, kikundi cha familia. Karibuni. Studio kamati, baba anasema neno tafadhali.
Familia yetu kwa bwana harusi tumekusanya shilingi 115,000 ndio zawadi yetu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Asante, shilingi 100,000 na kwenda kabisa namna hiyo. Hiyo ndiyo tuliyochanga mdogo wetu, kaka yetu. DJ wapeleke waliobakia, familia hii bado wana zawadi huko, wapeleke tafadhali. Karibuni familia bwana harusi. Nimalize na nyinyi. Upande wa pili, upande wa bi harusi, familia yote, karibuni kwa zawadi ambayo miandae kwa ajili ya vijana wenu, wazazi wa bi harusi wote.
Nani kwa fulani kwa fulani kwa fulani. Karibuni tafadhali DJ, walete. Karibuni familia ya bi harusi kwa zawadi tafadhali. DJ tuendelee.
Usiga Music Sound.
Wapi jumuiya pamoja na kwaya mtakatifu hiyo? Ukitoa zawadi unapita na wengine waingie. Ukitoa zawadi unaenda kuketi na wengine wapite, muda uzidi kwenda tafadhali. Wapi jumuiya, piga kelele. Hidi. Aha.
Sony. Kamera waga nasikubali sana hizi. Nitaenda kupana sauti.
Wapi jumuiya? Nyimbo zetu. Maana ukienda kundi fulani wekee kwaya inakuwa ni haya. Walezi wote wa kwaya kuja kumtunza mlezi mwenzenu, nimalize na watu wa kanisa, alafu ndo niingie kwa sisi sana. Kama kuna viongozi wa kigango waungane na walezi hao wa kwaya pamoja na Bi Rose tafadhali.
DJ mleta nyimbo ya Katoliki, alafu nianze vikundi vyetu. Nimemaliza kwanza na watu wa kanisa pamoja na wazazi, alafu ndo niingie kwa vikundi vyetu. Watu wa kanisa nimeambiwa ndo nimalizane nao kwa sababu wao wanataka nyimbo zile za kwaya za kidini za ki DJ. Twende vikundi vyote, jipangeni kwa zawadi zenu tafadhali. DJ let's go now. Twenzao mleta nyimbo nzuri ya Kikatoliki. Twenzao. Asante, ungani mlole. Kumbe kwa nzima ni wafipa. Nimewapenda bule. Haya, tunaanza zawadi zile za maharusi wetu. Wale wote ambao wana zawadi kwa ajili ya maharusi Mr. and Mrs. Tafadhali, ndio wakati wetu DJ Sapo. Wakati huu tunaomba nyimbo zile za amsha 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 amsha. Vikundi vyote ambavyo wanasajili kuwa na zawadi kwa ajili ya Mr. and Mrs. karibuni. Baada ya hapo nitamleta mama wa bwana harusi ambaye anakuja kumpukuta mama wa bwana harusi. Haya, wakati huu vikundi vyote ambavyo vinakuja kuwapa zawadi maharusi wetu, tafadhali niombe nieleweke, sitosikiliza maoni ya mtu mmoja mmoja, muda sio rafiki. DJ saa 12 kasoro. DJ let's go now. Walete uone zawadi kwa ajili ya maharusi wetu tafadhali. Kwako DJ, twenzao. Tunaingilia vile, unatokea hivi. Twende. Twende. Tusimwekee zawadi kichwani bi harusi tafadhali. Tumpatie zawadi mkononi. Tusimwekee kichwani. Twende. Twende. Eti woyo woyo woyo. Twende, twende, twende. Kamati yenyewe itakuwa mwishoni kutoa zawadi, kamati itakuwa mwishoni. Yenyewe nitawaita.
Unapenda
Wale wenye zawadi kwa ajili ya maharusi wetu, karibuni tafadhali. Vikundi ambavyo mtapita ambavyo vinakuja kutoa pesa ni wauza mchele, wauza nchenga na mama nanilii. Vile kikundi wao wanakuja kutoa pesa kwenye kikundi, lazima atoe kwa utaratibu mzuri. Pia kuna mzee wangu wa ofisini hapa, naye atakuwa na neno kwa zawadi ya ofisi. Twende, twende. Wajiandae uza nchenga, uza mchele. Nimkaribishe na mzee wangu hapa. Haya DJ, wale tafadhali. Kwani wewe hakunaga nyimbo inaitwa mwanamke jasiri? Haya, kwani hii dunia bila wao haiwezi kunoga na sio salama. Twende chap chap DJ. Twende chap chap tafadhali. Wanachapa noti 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wapi 200,000? Pia uza mchele.
Asante DJ. Mzee wangu karibu.
Asanteni, habari za jioni ndugu waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Beatus Urio, ni mwakilishi wa viongozi wa madereva wa serikali mkoa wa Katavi. Niko mbele yenu hapa leo, tumekuja kumsapoti dereva mwenzetu wa serikali, ametuheshimisha, ametuheshimisha. Tunamshukuru sana kwa heshima kubwa aliyotupatia. Sisi hatuna neno zaidi ya kusema tunampongeza. Tumekuja na bahasha ndogo ambayo ina kiasi cha shilingi 900,000. Itamsaidia pale ambapo amepunguza aweze kuongeza, asione kama kuna pengo. Asanteni sana jamani.
Asante sana mheshimiwa. Asante. Huyo ni mwakilishi wa madereva wa serikali, wamekabidhi hiyo uza sumche. Wakina mama uza sumche mpo? Wakina mama uza chenga. Tafadhali nipende kutambua nanyi wapo DJ. Walete wakina mama. Mmeshatoa muamala? Haya, iko hivi. Mimi
Ambassadeur, l'invincible. Je suis de retour pour protocoliser le coupé décalé. Denis des Productions,
wale wote wanaweza ni kwa ajili ya mama wa bwana harusi.
Sinon du montage. Allez couper, couper, couper.
Kama ni familia, watoto, sijui kina nani, karibuni.
Allez couper en haut, en bas, au centre, à l'ouest. Allez couper, décaler, couper, décaler, couper, couper, décaler.
Usiga Music Sound.
Couper haut, en bas, à droite.
Wale wanazawadi kwa ajili ya mama bwana harusi,
Couper, décaler, décaler, couper, couper, décaler.
niwakaribishe, karibuni. Haya, wale ambao wanakuja kumpukuta sijui nani sijui nani sijui nani, wanajijua eti mpoko mmetulia. Sasa hapa sijui ni watu gani. Wewe ambao unajua unamtoka unakuja kumpukuta, mwambie aje hapa mbele tafadhali. Au zawadi ndo zimeisha. Kiingereza unasema ziraheze. Zipo. Haya, moyo mtakatifu wa Yesu. Karibuni kwa zawadi tafadhali. Mmeshatoa? Kitambo. Karibuni tafadhali.
Usiga Music Sound.
Twende chapchapu. Wakati huo kamati mjiandaa kwa zawadi. Kamati mjipange kwa zawadi. Kamati mjipange kwa zawadi tafadhali.
Le grand Mama Dangote.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo nabaki katikati.
Wapi kamati ya maandalizi? Chini.
Didi Santos.
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani.
Wapi kamati?
Umepati lako sare, wakulia nawe msibani, wakukosa kuongeze, ama yule wanipe nani? Nimegoma. Rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa.
Ricardo Momo. Don Fumwe.
Twende kamati.
La présidente Mama Samia.
Haya, upite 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 huko tafadhali. Sogeeni, sogeeni. Asante DJ. Haya, nimeambiwa kamati wana neno.
Basi kwa niaba ya kamati tumekuja kumletea bwana harusi na bibi harusi hapa kilichobaki kwenye masuala ya misosi na vinywaji kilichobaki. Basi tunakabidhi 600,000 kwa bibi harusi na bwana harusi. 600,000 kesh. 600,000 kesh, hatujaahidi.
Wanatoa shilingi 600,000 taslimu ya Kitanzania. Wanaanza 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000. Oyo! Kelele ya kwanza kwa kamati yake, kelele ya pili kwa kamati yake, kelele ya tatu kwa kamati yake. DJ, rudishe kamati tafadhali.
Rafiki, rafiki, ndugu wa majirani, unipate niko sare, wakulia nawe msibani, wakukosa kuongezee, ama yule wanipe nami pesa mwenye
Asante DJ, niombe basi nami nichukue fursa hii kuwashukuru wageni waliko wote, mabibi na mabwana mliofika mahali hapa. Siku ya leo tulikuwa na kampuni tofauti tofauti ambazo zimefanikisha tukio letu siku ya leo. Kwenye mapambo hapa tulikuwa ambao wametupambia hapa ni kampuni ya Katavi Decoration ikiwa chini ya usimamizi wa Mr. Sajo, ndio walitupambia sehemu yetu hapa location siku ya leo. Lakini kwenye mziki tulikuwa na tunao mziki wa Usiga Music Sound ambao unapatikana hapo mjilani hapo mtaa wa Simba. Lakini kwenye masala ya picha na shooting tunao kampuni ya Anzigar ambayo inapatikana hapa hapa Misunkumilo bila shaka, ambayo inafanya vizuri katika masuala hayo hapo mjini Mpanda. Kuwa na masuala haya kampuni hii ya Mr. Anzigar. Lakini msemaji hapa siku ya leo MC kwa majina naitwa MC Mchina GM Decoration ambao unapatikana mitaa ya Nsemulo pale kwa Kalakacha, mitaa ile ya soko la zamani. Pale ambako nimemkwaza mtu naomba aweze kunisamehe. Nami ni mwanadamu, huenda nimemkwaza mtu katika namna ya uzungumzaji, naomba uweze kunisamehe. Lakini na host kila aina ya shughuli, iwe ndoa kama hivi, send off, komunio, kipaimara, happy birthday, kiufupi shughuli yoyote ambayo unahitaji MC, nafanya kazi. Hata kama umeoa, umeolewa, unaachika, niite mimi nitafanya kazi kwa moyo tu mmoja. Kikubwa tu mimi mkono uingie kinywani. Hapo vipi? Asante sana. Baada ya kusema hayo, pia naambia mheshimiwa diwani amefika saizi, ana zawadi. Mheshimiwa diwani, tafadhali kwa heshima nikukaribishe kwa ajili ya zawadi ile ambayo DJ mle tafadhali mheshimiwa.
Usiga Music.
Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii tena kuwashukuru, nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki. Kuna mama mmoja anasema, naomba namba yako ya simu, nikasema nitazitaja. Kama una shughuli yoyote nipigie kwa nambari hiza hapa Inapatikana usiku na mchana ni 06 24 54 25 60. Nite MC Mchina. Nitarudia 06 24 54 25 60. Piga masaa 24 inapatikana na inapokelewa, kwa sababu ni MC, hana ya kumkataza kupokea simu kwamba usiku, kwa sababu niko single. Basi baada ya hayo nichukue fursa hii niwaombe kamati ya maandalizi, kamati kama mnanisikia, naombeni mwongozo kwamba maharusi wangu pamoja na wazazi wanakwenda kuingia wapi, ili nitakapowanyanyua niwape mwongozo kwamba anaelekea wapi tafadhali. DJ twenzao wakati kwenda
Duniani kisa na maana, nipate uzima jamani, kwako mwana kamtuma duniani
ndivyo wanakwenda, na ndio tunafika mwisho wa shughuli yetu.
nipate uzima jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi.
Na wazazi twende tafadhali, na wazazi wa pande zote mbili tuwafate vijana wetu. Pia kamati,
Na wote ambao mjafunga ndoa mfunge.
Nani hapo?
Wandani mtoke nje.
Sahani hizi.
Kameramani, wakati wa kula huwa
Mpaka saba.